But again pia ili ni discriminate further, sababu mimi peke yangu hapo tena ndio nilikuwa naenda boarding.
Yes.
So wale wana vijiji na mandugu zangu sasa wako wanaelewa mimi naendanga wapi kila after 3 months, alafu narudi.
Yes.
And so nikirudi tena inakuwa kama mimi ni mgeni kwa familia.
Kwa hiyo environment ya
And so but nikaenda Kibos, nikapata wenzangu hapo, ndio pia ikanisaidia kuelewa kwamba kumbe si mimi peke yangu, kuna wale ambao pia wanafanana kama mimi.
Kama wewe. Ehe.
Yes.
Wakati unasema baadhi ya memories ambazo unakumbuka, maanake unasema kulikuwa na a lot of discrimination ukikua, baadhi ya mambo ambayo majina unakumbuka ulikuwa unaitwa wakati ule, na pia mandugu zako kukutenga ilikuwa kama namna gani?
And of course you see, kinyumbani ama Kiafrika, sisi tulikuwa kama outskirts, especially kwa kama za Kiluhya ile kuna majina ya Kiluhya ambayo ni mbaya sana, Lito, Ndazi, what, unajua, Omusungu and all that.
Yes. Yes. Yes.
So tulikuwa naitwa hiyo majina yote, and unaitwa hiyo majina na wewe ni mtoto mdogo, auelewi mbona unaitwa hiyo majina, mbona wengine wanaitwa Liz, anaitwa Martin, lakini wewe ifika kwako uitwe jina yako, uko na jina lakini unaitwa those discriminatory and derogatory words. And so tuliitwa majina mingi sana, by the way. And so kwenda Kibos at least ilinipatia some solace na room ya kupata some comfort.
Yes.
Yeah.
Wakati huu wote ndoto yako ilikuwa gani? Maanake najua kama mtoto kila mmoja huwa ana ndoto ya mahali anataka kwenda.
And of course I think sababu ya zile shida ambazo tulipitia wakati nilienda primary, in the course hapo kidogo nikiwa lower primary, my mother and my father wakakosana. So mamangu akaenda na akaenda na my sister, so mimi ndio nikabaki hapo.
Wewe ukabaki. Ehe.
So my stepmother naye akakuja, ambaye alikuwa very harsh, but alikuwa mkali sana, and sometimes kuwa hata kupata chakula peke yake ilikuwa shida. And so kupata hata mambo ya nguo nini nini ilikuwa tabu, licha ya baba yangu alikuwa mwalimu.
Kuwepo.
And so nikiwa primary ilikuwa sometimes wale wenzangu wakienda kulala, pia mimi na pretend ya kwamba nalala, lakini najaribu najiita kwa meeting kujiuliza sasa mimi, kwani mimi nani, na mbona nilizaliwa hivi, na mbona tena maisha ya nyumbani inafanana hivi?
Unasikiza.
So ile harakati ya kujiita kwa meeting jioni jioni kwa usiku, sasa hapana, sasa mimi kujisaidia dunia, ni lazima nisome kwa bidii.
Yes.